Ama swali lako kwamba imekupitiaga dalili nasema Allah tabaraka taala atawahesabu watu yale ambayo kwenye nafsi zao. Sasa inakuwa vipi hapo? Hiyo ni aya katika Suratul Baqara aya 183 84 afwan. Allah anasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, Allah ndiye mwenye mbingu na ardhi, yote ya mbinguni na ardhini ya kwake. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, mkidhihirisha yale yako kwenye nafsi yenu, mkiyadhihirisha mkayafanya, au hata mkiyaficha msiyadhihirisha, Allah atakuhesabuni. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Kwa yote hayo atamsamea mtakaye na atamwadhibu mtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kwenye kila kitu ni muweza. Hii hadithi imechanganyaga, afwan, ni aya afwan, imechanganyaga maswahaba wakasumbuka mpaka Abu Huraira anasema kama kisa alivyoandika Ibn Kathir, ishtadda dhalika ala ashabi rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii aya ilipoteremka imekuwa nzito ngumu kwenye maswahaba mtume, kwa maswahaba mtume. Faatau rasul Allah sallallahu alayhi wasallam thumma jathaw ala rukab, wakamwendea mtume wakapiga magoti wote, wakalu ya Rasulullah, wakama mtume, kullifna min al-a'mali ma nutiq, tumesha kalifishwa, tumetezwa nguvu tufanye vitendo tunaviweza, as-sala wasiyam waljihad wasadaqa, usali tunaweza, kusoma tunaweza, jihad tunaweza, sadaqa tunaweza. Wakad unzila alayka hadhihi alaya wala nutiquha, lakini kuna aya imeteremka hatuiwezi tukwambia ukweli. Mtume akalaumu maswahaba akamwambia, turiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, mnataka kusema kama jinsi walivyosema watu wa kitabu, Wayahudi na Wakristo, sami'na wa asaina, tumesikia unayosema lakini tunaasi. Msisemi hivyo maswahaba, bal qulu sami'na wa atana, mwesemeni tumesikia na tunatii. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir, Allah msamaha wako kwako tutarejea. Falamma aqra biha alqaum, falamma aqarra biha alqaum wa dhallat biha alsinatuhum anzala Allahu fi ithriha, walipokubali wakadhalilika, ndimi zao zikanyenyekea, wakaamini, ndo Allah kashusha aya ya kuvuta hiyo. Na hii inatupa dalili, ukisikia jambo la sheria ya Kiislamu, hata kama hauelewi akili yako, likubali kwanza. Kuna watu wanasema unaona bana, wa masalaf wanataka tupasue kichwa, tutoe akili tuitupe. Hapana Sheikh, sheria ikisema hujaelewa, kubali kwanza, ubishi acha. Akili yako inaweza kadiriki leo vitu ambavyo haikudiriki jana. Akili yako inaweza isidiriki leo vitu ambavyo utavidiriki kesho. Ndio kashuka aya ya kuvuta hiyo, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Allah kawasifu maswahaba waliokubali hilo jambo ambalo haliwezekani, haiwezekani kabisa kuhesabu yenye nafsi yako yenye nafsi, haiwezekani sheikh. Yani maana Allah atatuadhibu kwenye yenye yako yenye nafsi, haiwezekani, tutaingia motoni sisi wote. Ndio Allah akashusha aya baada ya hapo kuwasifu akasema, mtume ameamini yale ambayo alishushiwa na waumini maswahaba, kullun amana billah wa mu'mini Mungu wa malaikatihi na malaika zake, wa kutubihi na vitabu vyake, wa rusulihi na mitume wake, la nufariqu baina ahadin min rusuli, hatumfarikishe yoyote. Waqalu sami'na wa ata'na, wakasema tumesikia na tumetii, ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, Allah tusamee kabisa kwa sababu tutarudi kwako. Falamma fa'alu dhalika nasakhaha Allahu fanzal, ndio Allah akafanya wavutia hilo baada ya wenyewe kuamini. Na ukiamini sheria za Kiislamu, wallahi Allah atakurahisishia. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni haki Allah wasaidie. Akasema annakihu alladhi yuridu taafufa, mtu ameoa kwa sababu tu asizini, hana uwezo, lakini anasema la, kama sikuoa mimi japokuwa sina uwezo nitazini, akaoa. Allah atamrahisishia, atamwezesha. Wallahi na sisi tushawadiriki watu katika hii sampuli. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye alikopesha deni, iko na shida, hata kikopesha lakini ana shida kali, akakopesha, Allah nisaidie nililipe japokuwa sina uwezo, Allah atamsaidia. Na mtu ambaye ameenda kwenye jihadi, Allah atamsaidia akiwa na uwezo. Ikateremka aya ya kuvuta hiyo baada yake, aya ya mwisho kabisa suratu Al-Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hatukalifisha nafsi isipokuwa iwezavyo. Hiyo aya haiwezekani Allah atakuwa anakupeni sheria mnaweza. La ma kasabat wa alayha maktasabat. Kuanzia leo nafsi haitolipwa isipokuwa yale iliyotenda mazuri au mabaya. Kinyume na hivyo ulipi. Kama hujatenda yako kwenye nafsi tu, haujaweka kwenye vitendo au kwenye ulimi, haulipwi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Allah usituchukui tunapofanya dhambi kwa kusahau, kwa bahati mbaya. Kuna dhambi za bahati mbaya Sheikh, haukukusudia nafsi yako, na piga jiwe mbwa inampita mwanadamu anakufa. Piga mshale ndege au mnyama unawinda inamuua mtu, unasamehewa, ni bahati mbaya. Kisha ndipo maswahaba waliposikia kwamba ndivyo jinsi ilivyo, Allah ashawaambia kama madhambi yenye watafanya kwa kusahau. Ukifanya dhambi umesahau, hata umelala sala ikakupita ukasahau sala, au kwa bahati mbaya umelala sala ikakupita, umesameheka. Ndio maswahaba wakaanza kuomba dua, maswahaba wakaanza kuomba dua, wakaongeza Allah, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Allah usitupe mizigo ya vitu kama jinsi ulivyowapa waliokuwa kabla. Watu waliokuwa kabla walikuwa na mizigo Sheikh. Ukifanya dhambi inaandikwa kwenye mlango wako au kwenye uso wako. Nani angeweza kwa leo? Hizi ndoa za leo ziko zinatepeta kwa sababu tu ya kukamatana meseji kwenye masimu na mapicha. Simu tu anakukamata meseji, picha, ndoa inavunjika. Sasa zamani ilikuwa sio simu. Kitoka kuzini inaandikwa kwenye uso wako. Unafika mpaka mke wako wewe mzinifu mkubwa. Yakavutiwa katika umma. Allah wakamwomba dua, Allah akasema naam. Na kwenye pokezi kad fa'altum sijanna, nakubali sintawapeni hiyo. Wakaongeza rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, Allah usitupange ibada ambazo hatuwezi. Qala naam. Na katika upokezi qala qad fa'altu, msijali sintawapaga ibada za muwezi. Allah akasema nimeshafanya hivyo. Waafu anna waghfir lana warhamna, wakaongeza Allah tusamee tu na utuafu na utuhurumie, anta maulana, kwa sababu ndio mlezi wetu, fansurna ala alqaumi alkafirin, tunusuru zidi ya makafiri. Qala naam, Allah akasema ndiyo, kad fa'altu, msijali yote nimekubalieni. Ndio maana katika huyu umati wetu alhamdulillah mambo ni mepesi mepesi, sio magumu. Na katika upokezi hii aya ilikuwa imfichama Ibn Umar tafsiri yake, kama gisi na wewe ilikuwa ikufichama. Ibn Kathir anaandika anasema Ibn Umar alikuwa akisoma hii aya, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, yenye yako kwenye nafsi yenu myadhihirishe myafiche mtahesabiwa. Akasema wallahi la in wa akhadhana Allahu bihadha lanahlikan, hii aya hii yenye yako nafsini Allah atatuadhibu kwayo, tutahiliki sote. Thumma baka Umar, thumma baka Ibn Umar hatta sumia nashijuhu, akalia sana alipokuwa anasoma hii aya mpaka watu wanamsikia anatoa mtongo analia. Qala Ibn Marjana faqumtu hatta ataitu Ibn Abbas, nikaenda kwa Ibn Abbas fadhakartu lahu ma qala Ibn Umar, nikamwambia Ibn Umar anasoma hii aya inamchanganya analia, wama faala hina talaha. Faqala Abdullah ibn Abbas yaghfiru Allahu li abi Abdirrahman. Ibn Abbas kumbe alikuwa shapata hiyo elimu, Ibn Umar alikuwa shaipata, na hii ni dalili kwamba mashehe hata wewe walisomaje unaweza kuficha kitu mwenzako akakijua. Kwa hiyo ukisikia mwenzako anasema kitu ya ukijua, sio anze kumpinga na kukaidika na kumfanyia husda na kupita huko, akubali tu. Na hii tena ni dalili, tukipigana radu tupigane radu kwa heshima. Hii ni kama tu radu Ibn Abbas anampiga Ibn Umar. Sikiliza, yaghfirullahu li abi Abdirrahman, Allah amsamehe baba Abdirrahman, yani Ibn Umar. La amri laqad wajada almuslimuna minha hina unzilat mithla ma wajada Abdullah ibn Umar. Hii aya siku imeshuka, maswahaba na wenyewe walisumbuka hivyo hivyo kama Ibn Umar, lakini hakujaliwaga kuhudhuria hicho kikao. Fa anzala Allahu baadaha, Allah akafika anashusha baada yake, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, msijali nyinyi hamwezi, hamtokalifishwa. Kuanzia leo nafsi itakuwa inalipwa yale iliyotenda.
Akamkosoa Ibn Umar kwa uzuri, sio kama hivi tunavyokosoana leo. Hakusomaga ule, alikuwa ana akili kwa masomo, ule anapata pointi ndogo, ule ana mumtazi. Subhanallah, hiyo ni kinyume na ikhlas ya Sheikh, una ikhlas. Bali katika hadithi ya Abu Huraira ndo aliweka wazi zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah tajawaza an ummati ma hadathat bihi anfusaha, Allah ameshasamea umati wangu yale ambayo yatakuwa kwenye nafsi zao, ma lam takallam au ta'mal, maadamu hujasema hujafanya unasamehewa. Maadamu hujasema hujafanya. Na ndio maana hivyo kule hadithi nyingine, vitu vitatu hakuna roho ya muumini itavikosa. Husda. Unaweza kumuona mwenzako alipata pesa na wewe unataka kuzipata ukajisikia unaumia kidogo. Upate dhambi maadamu hujasema wala hujaweka kwenye vitendo. Kusema unaona bana, hizi pesa amepata ni za droge, hizi pesa ni za mayatima, unaona? Hayo ndio yanaita dhambi. Lakini weka kimya tu. Kwenye maligala tunapata dhambi nyingi. Unaweza kumsema mtu alipata pesa zake, hauna uhakika. Ya jamaa na elimu, basi elimu gani? Kiburi tu, ama kiburi tu. Unaona? Hasda, husda hiyo. Husda. Kwa hiyo kitendo kikiwa kwenye nafsi yako hujakifanya, hujakiweka kwenye ulimi, unasameheka. Kuna watu unaweza kumuona mwanamke kamtamani, mwanamke mzuri kweli, ningempata. Ikiwa kwenye nafsi hupati dhambi, lakini ukishaweka kwenye ukaanza kufanya mikakati sasa, bwana huyu mwanamke ni mtoto wa nani, anaishi wapi, nitafutie namba zake, hapo ndio unaanza kupata dhambi. Sasa hapo liache kwenye nafsi tu, tizama tena chini, useme auzu billahi minash shaitani rajim. Basi kwa sababu Mtume anasema idha kharajat almar'atu istashrafaha ash-shaytan, mwanamke akitoka shaitani anakuwa anamvaa. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ukampenda, mkimbilie mke wako, kwa sababu lile ambalo analo huyo ndio analo mke wako. Kama sasa huna mke sasa, sijui roho itaama vijana wenu. Na katika hadithi ya Abi Huraira Mtume anasema idha hamma abdi bisayi'atin, katika hadithi qudusi qala Allah, Allah anasema idha hamma abdi bisayi'atin fala taktubuha alayhi, mja wangu akitamani jambo libaya kwa nafsi yake msiandiki. Anamwambia malaika wale waandikaji, ukiona anaweka nia ya kufanya kitu kibaya kiko kwenye nafsi, msiandiki. Fa in amilaha faktubuha sayyi'a, akithubutu kutenda hicho kitendo, hicho kitu kibaya amenuia kiko kwenye nafsi yake, ndio muandikieni dhambi moja. Wa idha hamma bihasanatin falam ya'malha faktubuha hasana. Kisha Allah akatupa ofa, akiweka nia ya kufanya jambo lizuri liandikeni hapo hapo, japo kwa hajajifanya, andikeni ujira mmoja. Fa in amilaha faktubuha ashra, akithubutu kulifanya mpeni 10. Allah, wewe ukinuia kasema mimi nalala leo nitaamka usiku nisali, unaandikiwa ushasali. Na ukiamka ukasali unaandikiwa 10. La ilaha illallah. Lakini dhambi huandikiwi, isipokuwa ile dhambi ambayo hujaifanya, uliweka nia ukashindwa kuifanya, si kwa imani yako, ni yani imeshindikana tu kufanya, mazingira yamekuziwia, sio kwa imani, sio kwa kutubia. Hapo ndio unaandikiwa dhambi japokuwa hukufanya. Ndio inaingia katika hii aya pia, au tukhfuhu yuhasibukum billah, yale mtakafisha kwenye nafsi yenu, kuna yengine mtaandikiwa madhambi. Na zipo aya zinasapoti hii. Allah anasema waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, katika suratul Hajj. Atakaye taka tu kufanya ufisadi hapo haram, atakayetaka hajafanya, atakayetaka tutamlipa adhabu kali. Unaweza kuwa unataka kunywa sigara, ukaenda dukani wamefunga duka, unapata dhambi za kunywa sigara japokuwa ukunywa. Maana ingekuwa duka wa kufunga ungekunywa wewe. Uko na promise ya kuzina mwanamke, mshapanga mipango na nini, sijui kwa hoteli na nini, ukafika hakuja, unapata dhambi za zina ndugu yangu, kwa sababu angekuja sungezini wewe, mjanja wewe. Wewe ujanja wako ndio inaingia katika aya au tukhfuhu yuhasibukum billah. Kwa kifupi aya imevuta mambo mengi ya nafsi umesamehewa, isipokuwa tu jambo limoja ambalo umetaka kufanya ukashindwa tu, yani bado nia ingaliki, lakini umeshindwa tu, yani imeshindikana, unaandikiwa dhambi. Sheikh Aya, pako sasa masala Ibn Uthaymeen amefanyia bahthi, ikiwa mimi ninuia kufanya dhambi, nimejua nikinuia kufanya dhambi nikashindwa kuifanya kwa sababu ya mazingira, yani imeshindikana tu, naandikiwa dhambi. Ikiwa kwamba nitaacha ile dhambi kwa imani, mfano unataka kuzini, lakini ukasikia nafsi yako inakusuta, akasema naacha. Kama yule mwanamke bana, basi tuache, tusimkosee Mungu, unapata thawabu. Allahu akbar, unapata thawabu. Umenuia kufanya dhambi ukaiacha kwa sababu ya Allah, unapata thawabu, unaandikiwa thawabu. Shekhe, ndio ile hadithi ya yule jamaa alimpenda yule binamu yake, akataka wazini, akakataa. Akaja pale siku moja binamu yake akawa na shida sana, akaja kumlilia shida, akamwambia nakupa hizi pesa, lakini na wewe unipe, hakuna kitu cha bure. Kwa sababu ya shida yule binamu akamkubalia. Hadithi katika Sahih Bukhari. Alipotaka kufanya yule binamu akamwambia, lakini muogope Allah, usifungue pete bila haki yake. Imani ikamuingia, nafsi yake ikaogopa, akamwambia nimekuacha, chukua kila kitu utakacho, zidi ya shida yako nimekuacha. Allah tabaraka wataala akawa anakubali, akamkubalia dua yake kwa sababu hicho kitendo. Amenuia kufanya zina, lakini akaiacha kwa sababu ya Allah. Sikia malipo yake. Haya, pako kipande cha tatu, umenuia kufanya dhambi lakini ukasahau. Maana yake haukuiacha kwa imani au haukuiacha kwa kuzidiwa kimazingira, lakini tumesahau. Mfano, nitaenda kumziki leo, nitaenda kwenye harusi ya mziki, kwa zako kasahau, au kalala zako kapitiliza, wala ukukumbuka hata tena. Ndio Ibn Uthaymeen anasema hutolipwa kitu, si thawabu hupati, si dhambi hupati. Wallahu a'lam.